Kinara wa DCP Rigathi Gachagua sasa anasema ni shinikizo lake lililowasukuma Rais William Ruto na naibu wake Profesa Kithure Kindiki kurejea katika ngome zao. Gachagua anasema wawili hao wameyatekeleza maeneo na wanakotoka na ziara zake ndizo zinazowatoa usingizini. Wakizungumza katika afisi ya DCP jijini Nairobi, naibu kinara wa DCP Cleophas Malala anadai kuna njama ya kumpaka tope Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja ili kumng'atua afisini kabla ya uchaguzi mkuu mwaka ujao.
I am actually now setting the agenda for William Ruto. Juzi nilikuwa Narok pahali Narok East, amekimbia hapo leo. Nikaenda Emurua Dikirr, kesho anaenda huko. Hii mtu nimemrudisha nyumbani. I have confined William Ruto back home. He is struggling at home. Nimeenda hapo nimeongea na Wakipsigis wote wameingia DCP. Anakimbia huko kesho. Mimi nikwambie naye Soprano nimeconfine yeye Tharaka. Si ndio? Mimi nataka ni confine William Ruto kwa Wakalenjin, naye Soprano ni contain yeye kwa one constituency inaitwa Tharaka. The rest of Kenya yote tutafunga. Sasa wewe Kasongo ukienda Emurua Dikirr, because nilikuwa hapo, hakuna barabara, hakuna maji, hakuna stima. Hawa Kipsigis wanalia hata kuliko watu wengine Kenya.
Murkomen na Omolo wanapanga maneno ya goons. Wanataka sisi wananchi tuanze kuandamana na kusema IG Kanja must resign. Wanataka sisi tuende tuseme Kanja resign, ndio watoe Kanja waseme ni Wakenya wamesema Kanja resign, alafu waeke hapo Langat ndio asimamie uchaguzi. Hata kama Kanja tena nyumbani, hatutaruhusu tuwe na CS wa kabila moja, IG wa kabila moja, rais wa kabila moja. Hatuwezi enda kwa election kama tuko na watu wa kabila moja katika hizo nyadhifa.
Rais William Ruto ameanza ziara